Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunamshukuru Mungu ametujalia tumepata tena neema nyingine ya kipekee, mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza, lakini zaidi sana pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kwa wakati huu na majira haya, naomba nikushirikishe neno hili ambalo litainua tena imani yako, litatengeneza tena mahali ambapo labda palibomoka, imani yako ilishuka kutokana na mazingira ulionayo, kutokana na aina ya maisha ambayo labda umekuwa nayo. Kuna zaburi hii ambayo ina uwezo mkubwa kabisa wa kutengeneza imani yako upya. Kuna zaburi hii ambayo ina uwezo kabisa wa kurejesha tumaini ambalo labda wakati mwingine lilipotea. Kuna zaburi hii ambayo ina uwezo wa kurejesha tumaini ambalo liliondoa kila kitu kwenye maisha yako. Adui kabla hajakupata huwa anahakikisha kuna baadhi ya vitu anaviondoa. Anaondoa amani, anaondoa tumaini, anaondoa imani. Kuna vitu kadhaa ambavyo anaviondoa ili ubaki mpweke alafu akupate kiurahisi. Kwa hiyo ukiona unaanza kupungukiwa imani, ukiona kuna amani ambayo haipo ndani yako, wewe wakati wote ni mtu wa mashaka, majonzi, ukiona tumaini limepotea ndani yako, kuna tatizo hapo. Kuna mazingira adui anayatengeneza. Kwa hiyo kwa zaburi hii itakusaidia. Itakusaidia pakubwa kwa majira haya, lakini pia kwa wakati wote ukiwa unapata neema ya kujifunza ama kuisikiliza na kuisoma zaburi hii, itakujenga upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, nami nakwenda kusoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzia akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kati ya ahadi nyingi ambazo zimeendelea kutajwa katika neno la Mungu. Hii ni moja kati ya ahadi kubwa sana. Anavyosema atakulinda utokapo na uingiapo, atalinda nafsi yako, atakulinda na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Manake una uhakika wa usalama kwenye maisha yako. Una uhakika wa kufanikiwa kwenye maisha yako. Kitu kinaitwa hofu ndani yako hakipaswi kabisa kuwepo. Unanielewa vizuri? Ukianza kuhisi unapata mashaka, ukianza kuhisi unapata hofu, ukianza kuhisi unapata uoga, kumbuka kwamba Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana Mungu ndo mtetezi wako. Yeye anasema atakulinda tangu sasa na hata milele, hata kuacha. Hii ni ahadi ambayo ameiahidi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye akiahidi huwa harudi nyuma kupinga. Ameshaahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe. Manake ni kwamba endelea kukaa karibu na Mungu, endelea kukaa uweponi mwa Mungu, endelea kumtafuta Mungu. Wakati wote unahitaji msaada kutoka kwake. Inua macho yako. Inua macho yako. Tazama, msaada unapatikana kwake aliyeziumba mbingu na nchi. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu. Nikutakia wakati mwema.
Kwa kweli Bwana,